Ambao wananisikia, tupo kwenye upepo fulani hivi mwanana sana, au sio? Leo nataka nikupatie kitu kimoja ambacho kinaitwa siri ya maisha. Sasa kuna watu ambao wana imani kwamba mganga anaweza akatoa pesa na mganga anaweza akakubadilishia maisha yako. Ila mimi ninavyoamini kwa mimi upande wangu, Mungu ndiye ambaye anaweza akakupatia pesa na Mungu ndiye anaweza akabadilisha maisha yako. So mganga hapa duniani mimi naweza nikasema ni mtu tu kama watu wengine, kwa sababu siwezi nikasema yeye ndo Mungu, hapana. Ila naweza kusema ni mtu tu kama watu wengine. Ila ukienda kwake anakupatia majukumu kama yanavyotakiwa uyafanye majukumu mengine. Kama unaenda kwa mganga unataka eti dawa ya shambani, basi utapewa sheria tu za kuhudhuria shambani kila siku. Wakati hata wewe mwenyewe ukihudhuria kila siku unaweza ukavuna vile vile, au sio? Na hamjiulizi kwa nini mganga hataki matembele, anataka nyama, anataka kujenga shavu. Sasa kama hataki matembele, kila ukienda wewe kuhudumiwa anataka nyama, huyu anataka kujenga shavu. Subscribe hii channel, comment, share, wajue na wengine. I say mganga siku zote apokei matembele, anataka nyama nyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, aendelee kujenga shavu. Ukiona mganga anakuambia upeleke nyama, hauwezi kukusaidia.